Ninaitwa Dr. Chris Mauki na ni mtaalamu wa saikolojia na mahusiano. Watu wengi wamekuwa wakipita kwenye channel hii kupata mambo yanayowasaidia na kuwafanikisha katika maisha katika maeneo matano mfululizo: mahusiano, ndoa, malezi, pamoja na maendeleo binafsi au personal development, pamoja vile vile na mahusiano, ndoa, malezi, familia na maendeleo binafsi au personal development. Kama umekuwa ukinitafuta Instagram na umekuwa ukinikosa, basi akaunti yetu ya kwanza ilipata changamoto kidogo, na sasa tuna akaunti nyingine, utaona imeandikwa Chris Mauki underscore. Ziko nyingine zingine za wezi. Chris Mauki underscore, Chris Mauki underscore ni kama vi underscore viwili fulani vimekaa pale, lakini nimevaa kama koti la maroon namna ile, au kama jekundu sio jekundu. Ili ndio akaunti yetu. Na naomba leo nipe nafasi ya kukupa topic ya kukusaidia au topic mbili mfululizo, part 1 na part 2, ya kukusaidia kwenye maendeleo yako binafsi. Najua kuna vitu unavitamani kwenye maisha. Najua kuna nafasi unatamani kufika au kuna sehemu unataka kufika. Najua kuna vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha yako vya kimaendeleo au vitu vyovyote vile. Swali watu wengi unaniuliza, nafanyaje kupata nachokitaka, kufikia napopataka, kwenda napopatamani? Sasa sijui unatamani nini, lakini niko hapa kukufundisha nguvu tatu. Katika eneo la kwanza, nisaidie tu nikupe nguvu tatu zitakazokusaidia kupata unachotamani. Nguvu tatu. Nguvu ya kwanza, na hivi vitu nimekuwa nikiviona au ni revelation ambayo nimekutana nayo wakati nasoma maandiko, especially kule Kumbukumbu ya Torati 8:18, ile anasema utamkumbuka Mungu wako kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, yani nguvu za kutajirika. Sasa sijui unatamani utajiri wa aina gani, wa shule, wa fedha, wa mahusiano, wa kijamii, au unahitaji ule utajiri wa ujumla wa kuwa vizuri kwenye mambo mengi katika maisha yako, au kuwa njema kwenye mambo mengi. Yamkini ndicho unachokitamani. Natamani nikupe nguvu, na pale anasema nguvu za, sio nguvu ya, nguvu za kupata. Maanake ziko nguvu nyingi. Sasa nimepata hii maono ya kutengeneza hizi nguvu tatu, halafu tena nitakupa nguvu nyingine tatu kwenye part 2. Nguvu ya kwanza, nguvu ya kiafya. Hakikisha kama una ndoto, kama una maono, kama una vision, kama una plan, kama una vitu ambavyo umepanga kufanya kwenye maisha yako, hivyo vitu havitowezekana kama utakosa nguvu ya kiafya. Ukiwa umelala kitandani, ukiwa unaumwa, ukiwa umekaa unashindwa, huwezi kunyanyuka, uko kwenye dawa, uko kwenye medication, ninakuhakikishia unaweza kuwa na maono mazuri sana, lakini hayatofikiwa kwa sababu hauna afya iliyo njema. Maana yake umekosa nguvu ya kwanza, nguvu ya kiafya. Nguvu ya pili ni nguvu ya jicho. Nguvu ya jicho ni uwezo wa jicho lako au macho yako kuona fursa. Kati ya vitu vitakavyokusaidia kuwa tajiri, kati ya vitu vitakavyokusaidia kupata unachokitaka, kati ya vitu vitakavyokusaidia kupiga hatua kwenye maisha, ni pale ambapo utafanya vitu tofauti na watu wengine wanavyovifanya. Utavifanyaje hivi vitu tofauti? Ni pale unapoweza kuona fursa. Ni pale unapoweza kuona fursa. Utaonaje fursa? Macho yako yafunze kuona fursa. Kuna watu ambao ukiwapeleka sehemu hawaoni fursa, wanakaa vile vile miaka yote, vitu havibadiliki, mambo hayabadiliki. Kuna watu ambao ukimpeleka tu sehemu namna hii, vitu vinabadilika, anaanza kulima, anaanza kufuga, anaanza kufungua biashara. Ndio maana kuna makabila ambayo wanasemaga kila ukienda sehemu unayaona. Kwa nini? Unashangaa yale makabila yamefanikiwa katikati ya wenyeji wa pale ambao hawajafanikiwa. Kwa nini? Wamekosa nguvu ya jicho, nguvu ya kuona fursa. Wakati kuna mtu kafika kaona fursa. Mwombe Mungu akupe nguvu ya jicho. Na eneo la tatu au nguvu ya tatu ni nguvu ya kusimamia unachokipata. Power to manage. Power to manage. Wengi tunapata fursa, wengi tunapata fedha, wengi tuna vimishahara, Wengi tunapata vipato lakini hatuna nguvu ya kumanage, vinapotea. Maandiko yanasema tunaviweka, tunakuwa kama tumeweka kwenye mfuko uliotoboka, havikai, hatuoni faida. Unafanya kazi mwisho wa siku unasema vimechukuliwa na misukule, vimechukuliwa na chuma ulete. Kwa nini? Kuja vinakuja, havikai. Kwa nini havikai? Tumekosa power to manage. Na mojawapo ya power to manage, give tithe. Hakikisha unatoa zaka, fungu la 10 kutokana na imani yako, kwa sababu kule ndiko tunapata uwezo wa vile vilivyobaki kuwa managed, uwezo na skill za kuvitumia vizuri vile vilivyobaki. Wakati wengi sana wana hela lakini wanalalamika hawana hela, wanalalamika maskini. Unaona mambo hayaendi kabisa kwenye maisha yao, maisha yao ni ya kawaida tu kila siku. Kwa nini? Hana, hawezi kumanage, anapata lakini hakuna, haiwezi kufanya chochote. Amekosa nguvu muhimu ya tatu, the power to manage, nguvu ya kusimamia kile kitu anachokipata. Hapa ndipo nataka ukasome kidogo financial literacy, mbinu au nidhamu ya fedha itakusaidia kutunza baadhi ya vile ambavyo unavipata. Usisahau kunifollow katika part 2 au kunifuatilia katika part 2 ya topic hii, nguvu 6 kukusaidia kupata unachokipata. Instagram yangu nimekwambia Chris Mauki underscore. Naitwa Dr. Chris Mauki.